Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum muafan fi jasadihi, yoyote ambaye kwamba atamka ni mzima katika kiwiliwili chake, yani ana afya kamili, aminan fi sirbihi, na amesalimika kwake nyumbani, yani hana hofu, yuko salama, ana amani. Wa indahu qutu yaumihi, na anamiliki chakula cha siku yake ile. Haya mambo matatu akiyamiliki, fakaannama hizat lahu dunya wama fiha, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu amempa neema, amemkusanyia dunia yote na vilivyomo ndani yake, yani kuonesha kwamba ana neema kubwa mno. Ndugu zangu, haya mambo matatu yaliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ndio sababu ya furaha ya bin Adam hapa duniani. Una afya njema, huna hofu yoyote, hakuna anayekutafuta, na umemiliki chakula chako, una uwezo wa chakula siku hiyo, hata kama kesho hujui utakula nini, lakini siku hiyo basi wewe umfalme katika hii dunia. Ndugu zangu, ikiwa basi kuwa na chakula na kuwa na afya na kuwa na amani ndiyo furaha katika dunia, je, hii riziki ambayo kwamba sisi twaipata ni iwe ni riziki ambayo yamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, lakini sisi twatafuta, sisi ndio sababu. Unaweza Mwenyezi Mungu akakupangia riziki yako ya halali, lakini wewe ukatafuta riziki ya haramu, ikawa umepata riziki lakini sio riziki nzuri. Wanasema hivi, uchambi wa tarifaa manya rasomwa chitabuni, manya raonekana chitabuni masudiwe. Yani ikiwa kitu hakifai ni haramu, basi jua ima Mtume alikizungumza au Mwenyezi Mungu alikizungumza. Riziki ya halali, ndugu zangu Waislamu, riziki ya halali uitafute riziki ya halali. Usiseme bora tonge, no, sema tonge bora. Usiseme bora kutia tonge mdomoni, no, kwa sababu hata hiyo riziki ikiwa ya haramu, sheria inasema, Mtume anasema, mtu mwingine aweza kuwa ainua mikono amuomba Mwenyezi Mungu dua mambo yake yote, lakini hajibiwi dua hile, inaregeshwa dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu atia haramu katika tumbo lake. Kumbe kula haramu ni miongoni mwa sababu ya kutojibiwa maombi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tutafute riziki halali. Siku imeanza hii, basi riziki iwe ni ya halali. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.